Unatazama Sauti ya Urejesho. Hii ni Sauti ya Urejesho ukiwa nami Apostle Collins Okech aka Apostle Prince.
Mungu akubariki sana na kuonekania katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Apostle Collins Okech na ninakuja kwako siku hii ya leo nikapate kuzungumza nawe, maana najua kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi na amekuweka salama mahali popote ulipo. Nataka nikukaribishe sana katika kipindi hiki ambacho najua inaweza ikabadilisha maisha yako, inaweza ikakuinua na unaweza ukamwona Mungu kwa njia isiyokuwa ya kawaida siku hii ya leo. Natamani tu ukapate kunisikiliza, maana nataka niongee nawe na maisha yako mtazamaji wangu haitabaki kuwa vile tena. Ni siku ambayo Bwana ameifanya, ametubariki na kuletea kipindi hiki kinaitwa Sauti ya Urejesho, na nimejua kwamba kuna mtu unakwenda kurejeshewa, kuna mtu unakwenda kubarikiwa na maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Kabla tuanze kipindi hiki, natamani tukaweze kuikabidhi katika mkono wa Mungu ili ikaweze kuleta mabadiliko na ushindi mkubwa sana katika maisha ya mtu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu mahali popote walipo. Naomba baraka zako, neema yako na utukufu wako ukapate kwa juu ya maisha yao, na kila mmoja anayekwenda kutazama kipindi hiki, wacha Mungu ukawatende mema na ukawabariki sana, na waone utukufu wako kwa njia iliyo kubwa sana. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Basi Mungu akubariki sana. Naomba nikukaribishe tena katika kipindi hiki ambacho ni cha baraka, kipindi ambacho kinainua maisha yako, kipindi ambacho kinakutenda mema, na Bwana atakuonekania sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi nataka tuende moja kwa moja. Leo naenda kuongea juu ya kuondoka katika kifungo, kuondoka katika kifungo, coming out of that jail, coming out of that kila ambacho kinafunga maisha yako. Maana unapotazama katika ulimwengu wa roho unakuta kwamba watu wengi sana ajabu wamefungwa na vifungu wasivyovielewa. Watu wamekamatwa na vitu wasivyovielewa. Na ndio maana siku hii ya leo nimesikia sauti ya Mungu akiniambia nikuje nizungumze na mtu, nikuonyeshe vile ambavyo unaweza ukaondoka katika hicho kifungo, unaweza ukaondoka hapo na Mungu akakubariki sana. Mimi ni mmoja wao ambao Mungu alinitoa katika sehemu hatari sana. Mungu alinitoa katika kifungo ambacho sikujua kama kuna mtu angeweza kunitoa pale. Lakini wakati nilipokutana na huyu Yesu Kristo, siku moja nikiwa pale Mombasa, nikiwa katika hali ya kukua chokora, nilikaa Mombasa nikakuwa chokora wa kukula katika mapipa, nikakuwa mtu ambaye alikuwa hatamaniki hata na mtu yeyote, nikakuwa mtu ambaye kila mtu aliyekutana nami alinidharau, akaona ya kwamba hakuna chochote kizuri ambacho kingetokea kwangu. Hata watu wa kule nyumbani mahali nimetoka walikuja wakasahau kama kuna mtu anaitwa kama mimi, kwa sababu shetani alinifinyilia, akanikamata mawazo yangu na akili yangu, akaona ya kwamba sasa imefika masaa ya kunitesa na kunitumia kama vile anavyotaka. Lakini ashukuriwe Mungu, maana katika hiyo hali, katika hiyo kuteseka, katika hiyo kudharaulika, Mungu alikuja nikamwona akinisaidia, akinitetea katika maisha yangu. Na ndio huyu Mungu ambaye nimekuletea ya kwamba leo hii anaweza akakupigania, anaweza akakutetea, anaweza akakuondolea kila kilio na kila mateso katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. And believe me, utamwona Mungu akikutenda mema, utamwona Mungu akikuinua viwango hata viwango katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nataka nisome nawe katika kitabu cha Isaya 42 na mstari ule wa 22. Isaya 42 na mstari wa 22, maandiko inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Watu hawa ni watu waliofungwa. Unajua, unaweza ukakuwa unaona kimaisha yako unatembea, unaweza kutoka point A ukaenda point B, maisha yako unatembea, lakini ukweli wa Mungu ni kwamba kuna kifungo ambayo inaoperate katika maisha yako, kuna kitu fulani ambayo imekamata maisha yako. Sasa unakuta kwamba hata unapojaribu kupiga hatua hauwezi ukaenda mbali, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakufunga, kwa sababu kuna roho fulani ambayo inafunga maisha yako, inakamata anga yako. Unaona kuna mahali Biblia inasema kwamba na anga zenu zitakuwa za chuma. Kuna watu ambao anga yake ni anga ya chuma. Kuna watu ambao anga yao ni anga ambayo haiwezi kapenyezwa, baraka haiwezi kapenya katika hiyo anga, maana this person is operating under a kifungo. Huyu mtu anaoperate katika kifungo fulani, huyu mtu anaoperate katika jela fulani, huyu mtu anaoperate katika viwango vya kupimiwa. Unajua kuna watu ambao they live a life of kupimiwa, yani wewe unapimiwa kiwango cha kutumia iishe.
Leo nimekuja nikuambie mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, Mungu anakwenda kukutoa hapo. Mungu anakwenda kukupatia jina lingine. Mungu anakwenda kukutoa katika mahangaiko na kuteseka katika jina la Yesu Kristo. Kama utaamini, kama utasema enough is enough, kama utasema nimechoka katika kukaa hali hii, nimechoka katika haya mahangaiko, leo Mungu akukumbuke na kusaidia katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko imesema hivi, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa wote, wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Yaani unakuta kwamba mtu anakuteka, akishakuteka anakuficha, akishakuficha anakutumia vile anavyotaka. Leo nimekuja na injili hii katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeteka vitu vyako, yeyote aliyeiba kitu chako, yeyote aliyesema hautafanikiwa, watatumia nyota yako. Nimekuja kusambaratisha mawazo yao, nimekuja kusambaratisha kazi zao, nimekuja kusambaratisha chochote kile wanachotumia kuhakikisha unaanguka chini, kuhakikisha unashindwa. Leo katika jina la Yesu Kristo hawatakuweza in Jesus mighty name. Yeremia 1:19. Yeremia ukisoma mlango wa kwanza mstari wa 19 inasema hivi. Yeremia 1 la koshala baboze kentele babozai. I see somebody, you are coming out of that. Mungu anakutoa katika hiyo hali. Mungu anakutoa katika hiyo kilio. Mungu anakutoa katika huko kuonewa. Mungu anakutoa katika huko mahangaiko umepitia siku nyingi katika jina la Yesu Kristo. Yeremia chapter number 1 and verse number 19. Maandiko inasema hivyo ya kwamba nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Oh my God. Hata kama madui, unajua adui wameruhusiwa kuja kupigana na wewe, watajikusanya pa. Nisikilize tu vizuri. Alafu nataka wewe ambaye uko na mahitaji yoyote, tatizo la watu wengi ni kutokusikia, kudharau na kuona mambo ni kawaida. Wewe ambaye uko na jambo lolote unahitaji Mungu aingilie kati, niandikie message katika hiyo namba nimekupatia hapo. Andika tu message yako, niambie nabii, omba na mimi katika hii shida. Niandikie message yako, maana hiyo message itakusaidia. Hiyo message wakati nitakapokupigia simu niombe na wewe, maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Maandiko inasema hivi, wacha nirudie tena, Yeremia 1:19 inasema hivi, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Shalalalabozakata. Anasema yuko pamoja nawe, sio ili aone tu ukiteseka, bali ili akuokoe. Kuna mtu leo Mungu atakuokoa kutoka katika mikono ya adui zako. Kuna mtu leo Mungu atakuokoa kutoka katika mikono ya watesi wako. Kuna mtu leo Mungu atakuokoa kutoka katika mikono yao waliosema ya kwamba you cannot make it, waliosema ya kwamba huwezi ukafanikiwa, waliosema ya kwamba huwezi ukaendelea. Leo Bwana atanyosha mkono wake akapate kukuokoa kutokana na maneno yao, kutokana na vinywa vyao, kutokana na chochote kile walichokisema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natamani tu niandikie message katika hizo namba hapo. Niandikie tu message yako katika hizo namba. Utasaidika, utakombolewa na utaondoka katika hiyo vita. Ni ndoa imekataa, niambie leo nabii, omba na ndoa yangu, omba na biashara yangu, omba na watoto wangu, omba na hii, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. You know, Mungu anatazama na anaangalia yule mtu ambaye ndani yake, unajua Mungu anajua mahitaji yako hata kabla haujaomba. Lakini wakati utafungua kinywa chako, wakati utamwambia Mungu, nimechoka kukaa katika hangaiko. Unajua wana wa Israeli walikaa katika ile nchi ya Misri wakitumika vibaya, wakitumiwa na Farao, mpaka wakati ilipofika wakainua mikono yao wakasema enough is enough. Mungu naye alipoona watu hawa ni watu ambao wamechoka, maandiko inasema kwamba sasa Mungu akatumana kwa ajili yao, maana walilia kilio. Bragados kabazuka ntolomabozai. Wana wa Israeli walilia, walimlilia Mungu, wakamlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, Mungu akasikia kilio chao. Mungu akaona mahangaiko yao. Mungu akaona mioyo yao. Oh my God. Lakoseketele babozai. Leo natangaza hapa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Mungu akuonekanie. Kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 10. Kutoka mlango wa 14 mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Watu hawa walimlilia Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu aliandaa mtu ambaye angewasaidia. Mungu angemtumia mtu fulani kuwaondoa. Unajua, yes, I know that God can bless you, but there is a channel that God will use ili akutoe katika hiyo hali. Kuna channel fulani Mungu atatumia ili akuondoe katika hiyo magonjwa. Kuna channel fulani Mungu atatumia ili akuondoe katika hiyo mahangaiko. Na ndio maana nataka Mungu anisaidie niwe that channel ambayo atatumia kukuondoa katika mateso. Niwe that channel ambayo atatumia kukuondoa katika mahangaiko. Niwe that channel ambayo atatumia kuleta msaada katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio nakuuliza tu, niandikie message yako. Hiyo namba nakupatia ni kuweka message yako, na utapokea kile ambacho unahitaji kwenye maisha yako. Utapokea baraka zako katika jina la Yesu. Utapokea breakthrough yako katika jina la Yesu. Utapokea mwelekeo ulio mzuri kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. And I tell you the truth, when you trust and believe in this God, your life will never ever be the same again. Maisha yako haitasalia kwa vile tena. Maisha yako haitabaki kwa vile tena. Kuna mambo Mungu atatenda kwako. Kuna mambo Mungu, look at me, ninatangaza na kutabiri leo ya kwamba mahali popote umekuwa ukikwama, leo Bwana anakutoa hapo. Leo Bwana anakutoa hapo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. 14 mstari wa 10 Kutoka 14:10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Oh my God, wakamlilia Bwana. Walipoona adui ndio hawa wanakuja, walipoona watesi wetu ndio hawa wametufikia, walipoona ndio hii sasa tunafikiwa. Maandiki nasema kwamba walimlilia Bwana, lakini walipomlilia Bwana wakamgeukia Musa. Ni sawa, maana walijua huyu Musa ndio Mungu alimpatia mandate ya kutoa watu pale awalete katika sehemu nyingine. Sasa walipomaliza kumlilia Bwana, lakini wakamgeukia Musa, wakamwambia kwa nini umetutoa? Mstari wa 10 na mstari wa ngapi? Mstari wa 11 inasema hivi, hapo hapo Mwanzo 14:10, 14:11. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tuje tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Na hiyo ndio asili ya watu siku hizi. Unamwambia mtu umefungwa na kifungo fulani, umefungwa na mtu fulani wa kwenu, umefungwa na madhabahu fulani, lakini unapotaka kumtoa katika ile madhabahu, ataona ni kama unamuonea, ataona ni kama unampesa, ataona ni kama wengine tunaitwa conman, unaniibia pesa zangu, unaniibia whatever zangu. Kwa sababu mtu huyu ni sawa ako katika kile kifungo, lakini hayuko tayari kuchukua hatua aondoke katika ile kifungo, hayuko tayari kuchukua hatua aondoke katika ile kinachomfunga. Leo katika jina la Yesu Kristo, kuna mtu hapa, Mungu atakusaidia. Mungu atakuondolea hiyo kifungo katika maisha yako. Mungu atakuondolea hiyo kisirani katika maisha yako. Na kuombea Mungu akuondolee hiyo mapepo na hiyo mateso katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuondolee hiyo mangaiko katika jina la Yesu Kristo. Akuondolee jina la mateso in the name of Jesus Christ the Son of the living God. Uondoke katika hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wakati mwingine naangalia maisha yangu nasema kweli, kama si Mungu mimi sijui kama ningekuwa wapi. Kama sio Mungu kunitoa mahali ambapo alinitoa, kama sio Mungu kufuta jina langu kwenye kitabu cha mauti, maana ningalikuwa nimekufa. Lakini because of the love of God, because of upendo wa Mungu, hata wewe mahali popote. Ninapenda mtu mmoja ambaye anaitwa Hezekia. Wakati report ilitumwa na nabii, nabii akaja akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa. Maandiko inasema kwamba Hezekia alipoambiwa vile, aligeukia ukuta, akalia, akamwambia Mungu, kumbuka vile nimetembea, kumbuka vile nimefanya, nami natamani siku moja nifanye kitu katika hii dunia ambapo siku kama hiyo itakapofika kwangu, niko pale kwenye hospitali, niko pale mahali popote nipo, nimwambie Mungu, kumbuka kile ambacho nilifanya mbele zako, kumbuka vile ambavyo nilitembea na wewe, kumbuka vile ambavyo nilihudumia yule mama, vile ambavyo nilihudumia yule mzee, vile nilienda katika ile kijiji nikaombea watu wale wakapona. Mungu kumbuka. Mtu wa Mungu, nakuombea katika jina la Yesu, neema na utukufu wa Bwana uwe juu ya maisha yako. Neema na utukufu wa Bwana uwe juu ya maisha yako. Mungu akuondolee kila kilio na mateso.
Mungu akuondolee kila mahangaiko maishani mwako. Mungu akuondolee kila madhabahu inayokutesa. Labda katika hiyo familia hakuna aliyefaulu, hakuna aliyepita hicho kiwango, hakuna aliyepita hiyo level, hakuna aliyepita mahali pale. But I want to tell you today as a prophet of the Lord ya kwamba Bwana atakufanya mahali popote ambapo wao walifail, you will not fail in Jesus' mighty name. Hauta fail. Mahali popote watu wa nyumbani kwenu walifail, may the Lord God make you, wewe ufanikiwe hapo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ufanikiwe hapo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. There is no room for you to fail. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Tukirudi pale kwenye Isaya, tumesoma maandiko. Isaya anasema ya kwamba 42, hapo mahali ambapo tulikuwa tumeanzia, Isaya akasema ya kwamba 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wamefanywaje? Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Mimi nimekuja kusema urudishiwe kile ulichoibiwa ni chako, urudishiwe kwa jina la Yesu. Chochote kilichotoka kwako urudishiwe kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni biashara, leo natangaza hapa, biashara yako ikurudie katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ndoa yako ikurudie katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mahusiano yako ikurudie katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho ni chako uliibiwa na irudi kwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Chochote ambacho adui alichukua kutoka kwako na irudi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hakuna silaha yoyote itafaulu kinyume cha maisha yako. Wakirusha silaha zao, God will protect you. Isaiah 54 verse number 17. I love Isaiah so much. Rakasheketele babozai. Isaiah 54 and verse number 17. Ladies, listen to what the Bible says. Lakrabodeska bazika yantolo babozai. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Lazima uelewe na haki zako. Lazima uelewe ya kwamba uko na haki. Kuna vitu uko na haki ya kuvimiliki. Kuna vitu uko na haki ya kupossess. Uko na haki ya kuwa na afya njema. Uko na haki ya kuwa na hizo baraka. Uko na haki ya kutembea katika hiyo njia yenye mafanikio. Lakini shetani kwa sababu ni mwizi, maandiko inasema in the book of John 10 verse number 10 ya kwamba mwizi haji ila kwa kuiba, kuharibu na kuangamiza. Na hiyo ndiyo kazi ya shetani. Lakini mimi Bwana nilikuja ili upate uzima na uwe nao tele. I pray for you today. Kile kilichoibiwa, afya yako, maisha yako, biashara yako, Bwana akuregeshee maradufu, na maadui zako wataona ukifanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wataona njia zikifunguka mbele yako. You know, sometimes unaweza ukakaa ukamlilia Mungu sana, ukapitia changamoto nyingi sana, ukapitia mateso nyingi sana, but I'm here to encourage somebody, God is soon making a way. God is soon making a way. Mungu anatengeneza njia very soon, na utatokea ukiwa umetengenezwa, utatokea ukiwa umeng'aa sana, utatokea ukiwa umefanikiwa, utatokea ukiwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Walijifanya hodari katika mambo mabaya. Walijifanya hodari katika kutega mitego. Zaburi 64. Labragadosha makavadula bozai. Zaburi 64. Napenda hiyo verse number 5. Inasemaje? Walijifanya hodari. Zaburi 64 verse number 5. Walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona? Wanashauriana jinsi ambavyo watakutegea mitego ili mitego ikunase. Wanashauriana vile ambavyo huyu mchungaji tutamwangusha, huyu Apostle Collins tutampiga kivipi, huyu mchungaji tutamweka chini kivipi, huyu mama tutamweka chini kivipi. Walishauriana juu ya kutega mitego, na ndani yao wakajiambia, je, ni nani anayetuona? Oh my goodness. Namba 6 inasema hivi, hutunga maovu, husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao na moyo wake huwa siri kabisa. Wanafanya kwa siri kabisa.
And today I want to tell you, chochote kilichofanywa hata kama ni katika siri inakaaje, Mungu atakwenda kuifunua. Chochote kile ambacho kimefanywa hata kama ni kwa siri aje, Mungu atakusaidia. Waliofanya walijifanya hodari, wakasema tunajua kutega mitego, hakuna mtu anayetuona na hii ni siri yetu kabisa. Lakini leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, waliangalia kando, wakaangalia kando, wakaangalia chini, walisahau kuangalia juu. Maana Daudi anasema kwamba nitainua macho nitazame milimani, maana huko ndiko msaada wangu unatoka. Leo msaada wako hautoki kwa mwanadamu, leo msaada wako utatoka kwa Mungu, na atakutetea, atakupigania, atakupa ushindi katika jina la Yesu Kristo, atakupa ushindi katika jina la Yesu Kristo. You will never fail in Jesus mighty name. Pokea uponyaji wako, pokea neema ya Bwana, pokea kibali cha Bwana, pokea nguvu za kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahali popote waliongea, leo nataka nikusaidie kukanusha. Ndio maana nakupatia namba hapa. Nataka hii namba ni namba ambayo unaweza ukanipigia, unaweza ukatuma message yako, unaweza ukarequest jambo lolote, nikaombe na wewe. Wacha kudharau na kupuuza. Hiyo ni namba ambayo nakupatia, unitumie message niombe na wewe, nikusaidie katika maisha yako, nikutetee, my God, I wish mtu angenielewa tu. I wish mtu ambaye amechoka na kuteseka na kuhangaika angenielewa tu katika program hii, maisha yako ingebadilika. Nimekutana na watu wengi ambao walikuwa wanapitia mateso na vifungo mbalimbali, but I want to tell you one thing, hakuna aliyekutana na mimi maisha yake ikabaki kwa vile tena. Naona kuna mtu ananitazama, miguu inakusumbua kila saa, miguu inafura, miguu inakusumbua every time, miguu umetibu, umechoka. Listen to me, niko na uponyaji wako. Tatizo lako ni kudharau na kupuuza. Hiyo miguu inaweza ikapona siku ya leo. Hiyo miguu inaweza ikapona siku ya leo. Kuna mama namuona saa hii, mtoto ameshindikana, umesomesha, lakini ameingia kwa miraa, anavuta bangi, anakusumbua akili, hakuna amani. Yaani ukipata simu tu ni simu, mtoto wako amefanya, mtoto wako amefanya. Niko na ujumbe wako siku ya leo, niko na ujumbe kwa ajili ya huyo mtoto. Mungu anataka kumponya na aregeshe mtoto wako awe yule ambaye ulimzaa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio unaona ukitazama huku, ukitazama huku, hakuna mahali uko na matumaini, maana mambo yako yamekamatwa. Watu hawa ni watu waliokamatwa, mambo yao yamefungwa, hakuna asemaye rudisha. Lakini today nitakurudishia mtoto wako, nitakurudishia maisha yako, nitakurudishia vitu vyako katika jina la Yesu Kristo, so long as you have faith ya kwamba kwa Yesu Kristo yote inawezekana. Nitumie message yako sahi, nitumie message yako sahi, niandikie tu message katika hiyo namba. Just write me your message on that number. Your life will never be the same again. Historia yako itabadilika. Unaongea na mtu ambaye Mungu alimtoa katika uchokora. Nimekaa chokora Mombasa for quite some time, nikilala kwa vibanda, nikikula matomato zile zimeoza, ninaenda na oh my God. Ninaenda na kula tomato, naenda vibandani, nachukua tomato zile zimeoza, ninakula. Wakati huo sina mbele wala nyuma, sina hata mtu wa kumwambia, sina mtu wa kumlilia, lakini Yesu alinitoa pale. Yesu alinitoa pale, alibadilishaga maisha yangu. Unaongea na mtu ambaye alibadilishiwa maisha. Unaongea na mtu ambaye alikubadilishiwa maisha na Mungu. Nilipokuwa nimekataliwa, nikaonekana mtu asiyekuwa na maana yeyote, Mungu akanishika mkono, Mungu akanisaidia, akasema hata kama wamekukataa, mimi sijakukataa. Hata kama hawakutaki, mimi ninakutaka. Akabadilisha maisha yangu. Siyabadilishe na yako siku ya leo kama unaweza ukaamini. Chukua hiyo namba uniandikie message yako mpendwa. Take that number. Text me katika hiyo namba. I am here and I am ready to show you the power of God. The power of God. Wachana na mambo mengi, wachana na fikra zako hizo uko nazo, sijui nini. The power of God. Bado kuna Mungu ambaye huwa anafanya kazi ya kubadilishia watu maisha, ya kubadilisha historia za watu, ya kubadilisha chochote kile kilichosemwa katika anga yako kibaya, anaibadilisha, anakupa jina jipya na mambo yako yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namba ndio hiyo hapo, ongea na mimi tu uone kama Mungu hatafichua zote zilizofanywa katika siri. Walijifanya hodari, wakakutegea mitego ya kwamba huyu tuta. Unajua kuna watu waliwekewa limitations ya kwamba maisha yake haiwezi kapita hapa, maisha yake haiwezi kapita hapa, pesa zako wewe huwezi ukapita shilingi 500 kwa siku, huwezi ukapitisha hapo. Yani kazi unapataga tu za 200, 300, 200, hauwezi because kuna kiwango fulani ambayo uliwekewa.
Kuna limitation ambayo iliwekwa. Today I want to take you out of that. Nataka nikutoe katika hiyo. Nataka nizungumze nawe na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Just listen to me. Listen to me very careful. God can take you out of that in the name of the Lord Jesus Christ. Anaweza akakutoa katika hiyo na akabadilisha historia, akabadilisha maisha, akakufanya uwe mtu ambaye unaweza ukaheshimika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. There is God in heaven ambaye he is a game changer. Napomaliza program hii, sijui ni nini unapitia hapo nyumbani. Sijui ni shida gani unapitia hapo nyumbani. Sijui ni matatizo aina gani inakusumbua hapo nyumbani. Listen to me. Nasikia sauti ya Mungu akiniambia anaweza akabadilisha, anaweza akakuinua tena, anaweza akakutoa hapo na akakuweka mahali pa juu. Anaweza akaondoa hiyo jina, hata kama wachawi waliandika jina lako, wakaandika familia mzima ya kwamba mtafanikiwa, Mungu anaweza akakuondoa hapo na akakufanikisha, akakuweka mahali pa juu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Waliandika jina la Penina, yale la Esther, la Ana, ya kwamba huyu atapata watoto. Penina akasema ba, sasa ni mimi tu. Lakini story nasema wakati Ana alipata Samueli, story ya Penina ikapotea. God can silence your enemies through blessing you. And that is my prayer today. Uondoke katika hiyo gereza, uondoke katika hiyo kifungo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Mungu wa mbinguni atabariki sana maisha yako. Basi naomba uniandikie message yako katika hiyo namba, ama tu nipigie. Nikimaliza hapa nipigie simu yako tu. Nipigie tu niambie, nabii wa Bwana, omba na mimi. Maisha yako hakika Mungu ataibadilisha. Historia yako Mungu ataibadilisha. Niandikie tu hapo niambie, nabii, omba na mimi, nitamkie neno na Mungu wa mbinguni atakuonekania, atakusaidia sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimeona wengi, wengi sana ambao Mungu alibadilisha mambo yao. Your story ni kitu kidogo sana mbele za Mungu. God can change that. God can change that. Na hata wewe ukafurahia kama wale watu wengine. Hata wewe ukafurahia. Kwa sababu ya muda, nataka tu nimalizie hapo. Nataka uchukue hiyo namba sasa. Uniandikie message yako, uniambie nabii, omba na mimi. Nieleze tu, nitaomba na wewe. Niandikie message kwenye WhatsApp utanipata, kwenye namba utanipata, kwenye message utanipata, everywhere I'm available. Hapa kwenye Facebook, iwe ni kwenye YouTube, everywhere I'm available. Kwenye TikTok nitafute pale, na neema ya Bwana itakuwa juu ya maisha yako. Nataka kusema Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Baba, katika jina la Yesu namuombea mtazamaji wangu, naomba baraka zako na neema yako zikapate kwa juu ya maisha yake. Kila changamoto kinyume chake Baba nakiondoa katika jina la Yesu Kristo. Naomba akapate kubarikiwa. Yeyote anayeenda kucommunicate na mimi kupitia kwa simu zao, wacha ushindi wako ukapate kuonekana na ukawabariki sana katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kukubariki. Amen. Namba ni hiyo iko hapo ya 0728 453 795. 0728 453 795. Nipigie katika hiyo namba, nitumie WhatsApp, nitumie message yako hapo, niombe na wewe na maisha yako haitabaki kwa vile tena. God bless you na uwe na wakati mzuri zaidi. Shalom, shalom, shalom. Amen. Be blessed.